Bwana, karibu sana. Hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu, kutoka hapa Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania na sehemu zingine zote ambazo tunakuwa tunazipata na kuzikusanya kwa uzuri kabisa. Basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu na uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo ni muhimu kuweza kuyasikia ama kuyafahamu kutokea hapa. Hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu kila siku iendayo kwa Mungu. Ni jukumu letu kufanya hivyo. Wana, leo hii asubuhi na mapema kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimefanya mazoezi ya mwisho madogo madogo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa siku hii ya leo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni pale Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Hii ikiwa ni mechi muhimu zaidi kwa wananchi Yanga kuweza kujipanga na waweze kushinda kwenye mchezo huu ambao utachezwa majira saa 10 kwa Mkapa pale. Yes, watu wamefurahishwa na watu wametoa maoni na comment kutokana na mazoezi ambayo Dar es Salaam Young Africans imekuwa ikiyafanya. Kwenye comment huyo anasema jamani, kesho kibarua kikubwa kwetu. Anasema kama unaamini Yanga itashinda kama Onana like hapa. Anasema naomba mtubulishe rasmi, maana leo kinachoendelea ni kopo na mfuniko wao kwa uwanjani. Anasema oya, kesho kweli wanajeshi wangu life tu, kesho kweli mwanangu. Okay, anasema kesho tunapiga mtu tatu. Anasema aibu mmoja sana huyo golikipa mwanya 12. Anasema ndio kusema Diarra amebashiri wana Simba 2. Anasema mnajifanya kwa Onana, lakini anasema okay, anasema Onana anapiga goli 2 tena. Kama unakubali gonga like hapa na replay kwa ujumbe. Okay, sawa. Hizo ni comment. Wewe pia shusha comment yako tuone nini ambacho unacho kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Oh yes.